Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ghurr al-mayamin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbab rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Allah tabaraka wa taala ambaye ametuneemesha kwa siha njema, afya njema na akatupatia pumzi mpaka hivi sasa tupo hapa katika kikao adhim katika kumtaja Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukipata furaha kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Ndugu zangu, nina nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni kile ambacho kimetukusanya hapa, ambalo ni swala zima la kuwaombea na hasatan kumwombea mzee wetu ambaye ametangulia mbele haki, na kila mmoja mlango huo ataupita, hakuna wa kukimbia. Na kama tulivyosikia hivi punde, pia ndugu zetu waliopata ajali na wao pia Allah akashawachukua, na walikuwa na malengo yao, wametoka Dar es Salaam wakielekea kila mmoja kijijini kwake. Wengine walikuwa wanakuja kulima, kupanda na vitu kama hivyo, lakini Allah kashaamua la kwake. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi kwa kile ambacho anakifanya, bali sisi tutaulizwa kwa yale ambayo tunayafanya. Ndugu zangu, hakika Allah amejalia baada ya wenzetu kuondoka, hakuna ambacho wanastafidi kutoka kwetu sisi isipokuwa ni dua, isipokuwa ni maombi, kuwaombea wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah akasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah yasema tabia ya watu wema, wala ambao wamekuja nyuma baada ya wenzao waliotangulia wamekufa, wana tabia ya kusema ya Rabb, tusamehe sisi makosa yetu na wasamehe ndugu zetu waliotangulia. Katika vitu ambavyo tumeachiwa ni hivyo, lazima tuwaombee, na haya yamenukuliwa, la shaka hakuna gogoro juu ya hilo. KUWAFANYIA dua ambao wametangulia ni jambo ambalo lipo kisheria, na dua ni ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada jamani. Kwa ni ibada kubwa sana, na Allah ndani ya Qur'ani akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanafanya kibri an ibadati, hapa ibada iliyokusudiwa an duai, hao ambao wanafanya kibri hawaniombi mimi, wataingia jahannam wakiwa madhalili sana. Hiyo nukta ya kwanza ndugu zangu katika imani, kwamba tujitahidi kuwaombea ndugu zetu na kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia, na Allah ajalie makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Kadhalika na sisi Allah atupe mwisho mwema. Ndugu zangu, nukta ya pili ni kuhusiana na ibada ya haji. Kama mlivyosikia Sheikh Ramadhan ametoa taarifa hapa, twasimamia haya majukumu ambayo tumeachiwa na ndugu zetu pia, Allah awarahamu, tulikuwa nao. Lakini niseme tu kwamba ibada ya haji la yakhfa alaikum, haifichikani kwa mmoja wenu hapa kwamba ni rukun min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Tunaijua nguzo za Kiislamu ngapi jamani? Tano. Ya kwanza, bahati nzuri mmeanza vizuri, Sheikh Ramadhani hongera sana, wameanza na shahada. Kuna bwana mmoja alianza na salatul fajr. Mashallah, mashallah. Kuna bwana mmoja alisema, aliulizwa nguzo ngapi za Kiislamu, akasema tano. Kwa kujiamini kabisa, tano bwana, tano. Ya kwanza Swala ya asubuhi. Kwa hiyo unaona kama wewe ni mwalimu utasahihisha vipi hapo? Si utampa maksi ngapi? Haya. Inayofuata maana atataja dhuhuri, sio? Kwa hivyo niseme kwamba ni rukunun min arkani alislam. Na Allah tabaraka wa taala amefaradhisha haji kwa yule ambaye ana uwezo kwenda kule. Lakini sisi tuna uwezo lakini hatuendi. Kwa hivi sasa tunapozungumza ndugu zangu, uwezo maana yake wewe umemiliki milioni 15. Milioni 15 sawa sawa ni ambayo iko mikononi kama pesa au ni mali inaonekana thamani yake ni milioni 15 na kuendelea. Wewe una uwezo wa kwenda haji. Na kama una uwezo huo wa milioni 15 na hujaenda haji, maana yake wewe unapata madhambi. Jamani, wewe una uwezo wa kwenda kusali adhuhuri, muda umeingia, alafu hujaenda, utapata thawabu? Eh? Si ibada hii? Man istataa ilayhi sabila, si ndio huyu? Sasa haendi. Sasa mimi na wahasa na wazindua wale ambao Allah tabaraka wa taala amewakunjulia, usisubiri mpaka Allah azichukue. Ukichelewa Allah atafanyaje? Anazichukua. Kama hujazitendea haki, shekhe, zinaondoka. Mimi nawajua wengi sana walikuwa na mafuso maisuzu kipindi kile mengi sana, hawakwenda haji. Sasa hivi ukikutana naye shekhe, unamnunulia chai ya 500 kwa mama ntilie. Hohe hahe. Kilimo chenyewe ndio hicho mnachokiona cha manati sasa hivi. Ataenda haji lini tena huyu? Alishachezea neema. Lakini nukta katika ibada ya haji ya pili ya kumalizia, tumewawekea wale ambao mnafanya uzembe sasa. Ukiangalia katika kipeperushi pale tunakuambia kwenda kuhiji mwaka huu ni dola 6,300. Sasa milioni 15 kama na nusu hivi. Sasa change imeshuka. Lakini chini tukaweka kuhijiwa ni dola 2,000. Kwa hiyo tumeweka kuhijiwa ni wale wazembe ambao hawakwenda haji, walikuwa na uwezo alafu wakachomoka. Unajua maana ya kuchomoka? Walichomoka hapa duniani, waliondoka maana yake. Jamaa akachomoka bwana. Maana yake vijana ndio lugha ambayo wanaitumia sana. Nyie wazee mtanisamehe, labda lugha kwenu ngumu kidogo. Yaani maana yake wanamaanisha akwire. Maka akwire, yani achomoke. Ndio lugha wanayotumia vijana, yani kufahamiana kwa urahisi zaidi. Sasa yule ambaye ameshakufa tumeweka pale kuhijiwa. Maana yake wewe ndugu yake au wale aulia, watu wake wa karibu wale, kabla hamjafanya ile mirathi, mnaangalia bwana, huyu bwana alikuwa na mang'ombe kibao lakini hakutaka kwenda haji. Sasa hebu tutoe fungu akafanyiwe ibada ya haji huyu, dola 2,000 sawa sawa kama na milioni 4 tu. Milioni 4 ile unaichukua unampa kiongozi ambaye yeye amesha kwenda haji, katika viongozi wa hija unamkabidhi na jina, akienda kule yeye anataja jina la maiti wako. Ibada zote anazofanya anamtaja yule, hija inakuwa makbul, anaandikiwa amefanyaje. Hili nalo linakwenda kama vile dua inavyokwenda. Sasa hapa tunasoma dua na hija nayo inakwenda hivi, anapata kule. Imekuja hadithi sahihi kwamba kuna wakati kule katika makaburi watu ambao wamelala ndugu zetu kule, kuna mmoja wao kaburi linang'aa, linatoa mwanga. Majirani zake wanasema, vipi leo, mbona hapo hatuelewi hapo, mbona kaburi la ndugu yetu leo linang'aa sana, linatoa nuru sana? Malaika wanawajibu kwamba huyu ndugu zake au vijana wake huko duniani wamemfanyia jambo la kheri, ndio maana leo imefika hiyo. Na hii imenukuliwa katika hadithi ambayo iko wazi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimsikia bwana mmoja siku moja anasema, labbaik allahumma an Shubruma, labbaik allahumma an Shubruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa man Shubruma? Shubruma ni nani? Akasema ni ndugu yangu wa karibu au katika jamaa zangu. Mtume akamwambia, hal hajjaita an nafsik? Hal hajjaita an nafsik? Hal ushahiji wewe mwenyewe kwanza kabla ushahiji? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma, nenda kwanza kahiji wewe mwenyewe, kisha hija inayokuja njoo umhijie huyo ndugu yako Shubruma. Maana yake tayari hapa hii imekaririwa ni ibada kwamba unaweza kumhijia nani? Ndugu yako aliyetangulia. Hakuna shaka juu ya hilo.
Mmeelewa jinsi ya kumhijia? Ukienda kule unataja labbaik Allahumma hajjan an Uthman, kisha unaanza labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tuseme wote labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Insha Allah Taala, kila ambaye ameitika wito huu Allah amuitikie na yeye, aende kuitembelea nyumba takatifu na Madina pia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.